Ngapi? Ziko moja, ziko nyingi?
Tano iko moja ile imejirudia.
Nisikilize. Tano iko moja, ziko nyingi?
Iko moja.
Hebu ongoa, fungua. Hesabu hii ngapi?
Tano.
Hii Ngoja basi, tulia basi.
Hii ni marudio. Hii ni marudio.
Tulia. Marudio hesabu inakubalika, haikubalika kwenye kurudia?
Haikubaliki.
Kwa nini?
Si marudio? Kwa hiyo unakataa hizi zote.
Yaani ninachozungumza hivyo hivi. Tuambieni ukweli waandishi. Jambo hili tungefanya sisi Simba. Waandishi saizi dunia inawaka moto.
Jambo gani?
Ndio ukweli.
Kwenye mmeandika sana.
La kutoa jezi hazifanani na klabu yao. Mngezungumza maneno mengi. Leo kwa sababu waandishi mliokuwa wengi, sitaki kuongea lakini nalazimisha niongee. Nendeni simamieni taaluma yenu. Niwaambie wana Simba, leteni tafakuri ya akili. Jambo hili lililofanywa, jezi hizi wenyewe wanaita, mimi nasema nguo za nini? Za kuvaa. Marangi marangi waliochanganya, ingekuwa Simba Sports dunia ingewaka moto.
Lakini si mmevaa sanda.
Leo sanda ni jambo la muhimu. Na wao wanatangaza kwamba Simba wamevaa nini? Sanda. Sasa wao ngoja wafe wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo ndio maana kuweka sanda.
Nasema hivi, wewe si umeuliza kwamba Simba sisi tumevaa sanda? Tukifa maana yake tutazikwa na nini? Na sanda. Wache wao wakifa wazikwe na jinsi.
Kwa hiyo mmeridhia kuvaa sanda?
Tumeridhia. Taurati, Injili, Zaburi na Qurani, wanadamu wote wakifa wanazikwa na nini? Ndio Simba tutazikwa nao. Wao watazikwa na nini? Sema na majinzi. Mbona hapo umekupiga staki hapo?
Kisugu, GSM amezindua kinywaji chake, lakini pia ameanza kukitambulisha kwenye jezi mpya za Yanga, kipo kifuani, lakini pia kinywaji hiko, maji pamoja na energy direct zitakuwa zinaenda kwa sponsor baadhi ya timu. Mashujaa watakuwa watapata sponsor, Pamba na Mungo wote wanaenda kunufaika na udhamini wa GSM. Unazungumziaje udhamini huu wa GSM kwenye vilabu 6 vya ligi kuu?
Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni jambo ambalo linafikirisha sana. Na mimi waandishi wa habari, rejeni kwenye interview zangu. Ndio mtu wa kwanza kuzungumza duniani. Haiwezekani klabu moja inadhamini zaidi ya klabu 7. Na niwaambie wana Simba, hili jambo tunakwenda kulichekea litakwenda kutuumiza. Hili jambo tunaliona dogo, lakini jambo kubwa kwenye mpira. Fair competition haiwezekani hapo, itakuwa haipo. Mfanya biashara anaangalia duka gani lililompa biashara kubwa. Kuna mmoja anatoa mashirikiano kwenye maduka yote kuipa nguvu duka kubwa ili aweze kupata faida zaidi. Inaumiza. Leo haiwezekani kila klabu inapokuja kwenye nchi inayopanda daraja yeye ndo anapewa nafasi ya kwenda kudhamini. Tunaukosea mpira. Waandishi saidieni mpira. Waandishi semeni.
Mbona Azam anadhamini vilabu vingi?
Azam adhamini. Usiwadanganye watu mwandishi. Anadhamini klabu gani? Simba?
Vilabu vyote 16 vya ligi kuu.
16, sisi tunazungumzia vilabu vingapi? 7. Kwa nini huyu 16 hatujazungumzia? Kwa sababu amekompea, amebeba watu wote. Huyu amebeba baadhi, na ndio maana sasa hivi ligi haijaanza, watu wako kwenye pre-season. Kuna timu wameweka pre-season kwao, waujui? Waujui?
Kwa wapi?
Avic Town hujui?
Watu wa South Africa na Avic Town.
Kwao kuna timu imewekwa, wao hujui? Acheni mambo yenu nyinyi.
Sasa timu
Kwa hiyo mimi binafsi niseme sikubaliani. Linaniumiza. Sina namna, nguvu yangu ni kusema, nitalisemea. Wana Simba hatujalizika kuona kampuni moja inakwenda kudhamini watu zaidi ya 7 kwenye ligi moja. Sisi wana Simba tutakwenda uwanjani kuisupport timu yetu, lakini tunaambia husika mpira hili sisi hatujalizika. Linatuumiza, linatusikitisha. Tunapoambiwa ligi yetu ni ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika, maana yake lazima tustiki, tuweke standard ambayo kila mmoja atalizia kwenye mpira wake. Leo nimesikia Pamba ya Mwanza, leo nimesikia wale wa Kigoma Mashujaa. Why?
Tunatengeneza, tunaharibu.
Timu si vilabu si vinapata hela ya kuweza kujiendesha.
Issue sio hela, issue fair competition ipo.
Kwani Mo kakatazwa kudhamini?
Mo hawezi kudhamini kwa sababu taratibu za mpira anajua. Taratibu za mpira anajua. Narudia tena, taratibu za mpira anajua.
Koje sema juu tatu.
Leo nimesema awali maneno yangu, mfanya biashara anafanya biashara kwa kutegemea nini? Maduka 6 7 yanaweza kuingiza faida kwa pamoja. Maana yake kuna muda lazima ataambiwa, jamani, tushirikiane na huyu ili apate nguvu, biashara ifanyeje? Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari.
Maana yako ni nini? Kwa Yanga anasaidia kupata ubingwa.
Nendeni mkatusaidie waandishi wa habari. Hatujalizia ubaya, ubaya, ubaya.
Yanga kupata ubingwa.
Tutatoa tamko wana Simba, msiwe na wasiwasi.
Si mshasema ubaya ubwela, nao wameamua kufanya ubaya ubwela.
Tupo kwa ajili ya Simba, tutapambana kwa ajili ya Simba, tutasema kwa ajili ya Simba, kwa sababu sisi wengine Simba ikifanya vibaya familia zetu zinateteleka. Mimi kama kiongozi wa familia tutalisemea hili, iwe mchana iwe usiku, hatujalizika. Lakini kwa sababu natafuta evidence, nitawaita waandishi wa habari kama press kulizungumzia hili. Nipeni muda.
Kwa hiyo unaamini kudhamini timu sita GSM kunaenda kumpa faida Yanga kuwa bingwa?
Nimesema nipeni muda. Mpira watu wote kwenye dunia tumedukua. Maana yake football ili iweze kuishi kuna sehemu tumeiga. Dunia gani? Kampuni moja inadhamini watu 6 mpaka 7 kwenye ligi, hali ya kuwa sio mdhamini kwenye ligi moja. Nendeni mkatusemee.